Ambako serikali za vijiji zaidi ya 120 katika halmashauri ya wilaya Mbozi zimetekeleza kwa vitendo agizo la Rais Dr. John Magufuli la utengenezaji wa madawati kwa shule za msingi na sekondari kwa lengo la kumaliza matatizo ya madawati. Mkuu wa wilaya Mbozi Ahmed Namohe amesema halmashauri za vijiji zimepangiwa kutengeneza madawati zaidi ya 1700 kati ya madawati 3700. Tayari mwitikio umekuwa ni mkubwa wa utengenezaji wa madawati wilayani humo. Kwa taarifa zaidi na Hosea Cheo.
Serikali ya kijiji itengeneze madawati ili wasaidie nyinyi mkae vizuri.
Ni mkuu wa wilaya ya Mbozi Ahmed Namohe akizungumza na wanafunzi wa shule ya msingi Ivwanga iliyopo kata ya Isansa wakati wa hafla ya kukabidhi madawati zaidi ya 700 yaliyotengenezwa na serikali za vijiji wilayani Mbozi.
Na hakika kabisa kwamba kwa madawati haya yaliyopatikanika sasa hivi hatutakaa kwa msongamano, tutakaa vizuri, tutaandika vizuri na miandiko itakuwa vizuri, na nina hakika kabisa mtakuwa mnaelewa vizuri, si ndivyo? Ndio. Sawa eh? Ndio. Hivyo basi niwaombeni sana nyie na wenzenu ambao hawapo hapa, muyatunze madawati.
Kukabidhiwa kwa madawati haya kwa shule kadha wilayani Mbozi kunafanya wanafunzi kwa sasa wakae dawati moja wanafunzi watatu, ukilinganisha na miaka kadha iliyopita dawati moja wanafunzi wanne.
Shule yetu ilikuwa na mapungufu mbalimbali kama mapungufu ya madawati na majengo. Sasa hizi tunashukuru serikali wametuletea madawati, tutakaa kwa mstarehe na tutaandika miandiko mizuri.
Nanili serikali ya mtaa imetuwezesha, imetuletea madawati mbalimbali. Imetuletea madawati. Sasa hivi tutakaa watatu, tutakaa watatu watatu, tutaandika miandiko mizuri na tutaufaulu vizuri.
Tayari wilaya ya Mbozi imejidhatiti kukamilisha madawati yote ambayo ni hitaji kwa shule zaidi ya 160 za msingi zilizomo wilayani humo.
Nimefurahi sana serikali kutusaidia kututengenezea madawati. Kasi hii ni nzuri ambayo mafanikio tumeshayaona.
Tunaishukuru serikali kwa kutusaidia kututengenezea madawati. Tunamshukuru sana rais wetu kwa kutuhimizia wafanyakazi wake kututengenezea madawati. Watoto wetu walikuwa wanahangaika sana, wanakaa chini. Sasa hivi tunamshukuru sana rais wetu na uongozi wote na serikali kwa ujumla kwa kutufanyia hii kazi. Tunaamini hii kazi tutawasukuma hata watoto wetu waende shule, hakuna mtoto atakayeanza tena kuzurura mitaani.
Tunategemea hayo madawati 1117 yatakuwa yamekamilika kabla ya tarehe 20 mwezi wa 6. Lakini kwetu sisi hii kazi ya kutengeneza madawati hii inayoendelea tunategemea iwe imekamilika ifikapo tarehe 15 mwezi wa 6, tutakuwa tumekamilisha kutokana na juhudi tulizojiwekea.
Kutoka hapa Mbozi, mkoa mpya wa Songwe, mimi ni Oseche wa TBC.